Jina la Bwana libarikiwe sana, watu wa Mungu aliye hai. Leo nataka niongee kwa ufupi sana. Kwa ufupi kabisa nitaongea na Mungu atatusaidia tukaelewa. Somo langu linaitwa Mafanikio ya mtumishi wa Mungu. Mafanikio ya mtumishi wa Mungu. Kuna zana nyingi za watu wanaotafsiri mafanikio, wengine wanatafsiri mafanikio ya mtumishi wa Mungu au kiongozi. Kwanza, mtumishi wa Mungu yoyote unayemjua ujue ni kiongozi. Ujue ni kiongozi. Kuna kundi la watu nyuma yake analiongoza na analisaidia. Kuna watu wanamtazama kama role model wao, kuna watu wanamtazama kama kioo chao kwenye mambo ya utumishi. Sasa mafanikio makubwa ya mtumishi wa Mungu ambao yanahesabika kweli huyu jamaa amefanikiwa ni kuweza kujizaa yeye kwa wale watu. Yaani wewe haujafanikiwa kama bado haujaweza kuacha mtu anayefanana na wewe. Mtume Paulo anasema mnifuate mimi kama ninavyomfuata Kristo. Kwa hiyo mtu kabla ya hajaanza kufanana na Yesu inabidi aanze kufanana na anayekufuata. Kwa sababu anayekufuata una kiwango fulani cha uungu ambacho kwako kimeshajifunua tayari. Kwa hiyo hata kama haujafanana kabisa 100% na Yesu, ila njia moja hapo ni kukufuata wewe. Kukufuata wewe. Kufanana na wewe kwanza kama wewe unavyomfuata Kristo. Hiyo ndio mafanikio ya kwanza ya mtumishi wa Mungu. Hiyo ndio sasa ya kwanza, kuweza kujizaa, kuweza kujizalisha yeye tena. Yaani ufikie point ukajiona wewe ndani ya mtu. Hapo sasa tunasema huyu mtu amefanya kazi ya kueleweka. Hata kama siku akilala katika Bwana, hiyo kazi aliyoiacha haiwezi ikapotea. Kuna changamoto inatokea watumishi wa Mungu wanapolala katika Bwana, zile huduma wanazoziacha zinashindwa kusimama kwa sababu hawajazaliwa watu wanaofanana na huyo mtumishi wa Mungu. Wapo tu watu hapa, sisemei kuzaliwa kwenye nguvu za Mungu tu, nasemea kuzaliwa kwenye tabia, kuzaliwa kwenye hekima, tabia, misimamo, utaratibu. Yaani unabidi mtu afanane hivyo, kwa sababu huo upako wanaouona ni jumla ya tabia zako, ni jumla ya lifestyle yako ya kila siku. Kwa hiyo inabidi azaliwe mtu anayefanana na wewe. Kuna watu wamefeli kwenye kibiblia kabisa, kama ni leadership walifeli. Walifeli kuzalisha watu wa namna yao. Walifeli. Musa alizaa Yoshua, lakini Yoshua alishindwa kuzalisha mtu ambaye anamwachia kazi. Elia alimzaa Elisha. Na sio tu Elisha, tunaonyeshwa kulikuwa kuna wana wengi wa manabii ambao walikuwa wanaweza kuona maono, wanatabiri, lakini Elisha alikuwa amezidi kwa sababu Elisha alikuwa amekaa vizuri na Elia. Lakini Elisha sasa, Elisha hakuzaa mtu ambaye ameweza kulisi neema aliyoweka. Ndio maana mpaka Bible inasema mifupa yake Elisha ilifufua, yaani mifupa yake ilikuwa ina upako. Iko hivi, upako, mtumishi wa Mungu akifa upako haurudi mbinguni. Ule upako unatafuta mtu mwingine wa kukaa, ni manto ile. Ndio maana Yesu alivyokufa watu wanawaona mitume wanasema hawa ni Wakristo. Kwa nini wanawaita Wakristo? Kwa sababu wanafanana na Kristo. Ile ndio tunasema pale mtumishi amefanikiwa kwenye kazi yake. Yesu alifanikiwa 100%. Ndio maana leo hii sisi tunaitwa Wakristo, tunafanana na Yesu. Hatumuoni Yesu, lakini Yesu maneno yake ameweza kuyatransfer, tabia zake ameweza kuzihamisha kwa watu waliokuwa wanamsikiliza. Ili tunasema huyu kiongozi amefanikiwa. Kwa wewe hautahesabika umefanikiwa kwa kung'oa mapepo tu. Baada ya kung'oa mapepo inabidi umzae mtu akufananie wewe. Tunapo sasa tufuate sisi, nifuate mimi kama ninavyomfuata Kristo. Fuata utaratibu ambao mtumishi wa Mungu anao. Mtu yoyote ambaye unamuita ni mwanao wa kiroho au anakusikiliza lakini afati utaratibu, Hana adabu na vitu unavyovifanya, haheshimu vitu unavyoviheshimu wewe, hapo haujazaa bado. Kati ya sentensi mojawapo ya mtu ambaye inaonyesha mtu alikuwa anaongea kwa uchungu anaitwa Yoshua. Yoshua mpaka anafika uzee wake, lakini watu hawamsikilizi. Anasema, chagueni hivi leo ni nani mtakayemtumikia. Yaani mtu ambaye umekaa nao mpaka uzee wako unasema chagueni sasa, mmeshanichosha, lakini mimi na nyumba yangu. Anajitoa. Sasa mimi na nyumba yangu tumeamua kumtumikia Bwana, na nyie chagueni sasa. Je, mtaitumikia ndio miungu? Sasa ile of course ni sentensi, ni kauli kwamba unaonyesha msimamo, lakini sio kauli ya leadership kusema kwamba mimi, yani ukisema mimi umewatoa wale wengine. Of course pia huwezi au kamwamule mtu, lakini leadership, kiongozi yoyote kama mtumishi wa Mungu inabidi aweze kuzaa mtu. Tatizo sio wewe kutuongoza vizuri, tatizo ukishaondoka nani atakayekuja kutuongoza vizuri? Hiyo ndio problem kubwa. Na kama umekaa kanisani peke yako ndio unang'oa mapepo, peke yako ndio unafanya kila kitu unafanya, hiyo ni ishara moja wapo kwamba hata ukiondoka utakuwa failure kwenye hayo maeneo. Utakuwa failure. Ya, utakuwa failure. Problem sio kuwa na watu wanaomba, problem wanafata kanuni unazoziishi, wanafata lifestyle unayoishi, wanajua wewe, wanakujua wewe ulivyo, wanajua maono yalivyo, wanafata utaratibu wa maono, wanajua kanuni za maono. Kwa vitu kama hivyo vinafanya uzalishe mtu. Na kwenye kuzalisha mtu ndo tunasema hivi, kuwakamilisha watakatifu. Kazi ya huduma ni kuwakamilisha, maka kazi ya kiongozi wa kiroho ni kumkamilisha mtu afanane na Kristo. Anafananaje na Kristo? Anaanza kufanana wewe kwanza, anaanza kuomba kama wewe, anaanza kusema kama wewe, anaanza kuwa na mitazamo kama ya kwako. Hivyo ndo anavyochongwa mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukifanya hayo mambo sasa, that guy jamaa amefanikiwa. Sasa huyu jamaa amefanikiwa kuachia kitu. Unakuta wewe ni mwenyekiti wa chuo wa fellowship, labda unamaliza fellowship unashangaa tawi linakufa. Kwa nini linakufa? Kwa sababu hukulisisha kitu, hukujizaa wewe. Kwa hiyo ni vyema uzae mtu kama wewe, na kuzaa kama wewe ni kujitoa wewe, kumfundisha kanuni mtu ambazo zimekufanya wewe uwe hapo ulipo. Mfundishe watu ambao uliwafuatilia na wakakufanya uwe kama. Mfundishe mifungo yako unavyofunga. Mwelekeze, yani mwambie mtu ukweli, mwambie ukweli wa kila kitu. Mwambie shuhuda zako, mwambie failure zako, wapi ulifeli, wapi umefanikiwa. Vitu kama hivyo vinakusaidia sana ujenge mtu anayefanana na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa muwazi, waambie vitu, waeleze maono. Kwa mfano ukija kanisani kwetu utakutana na watu wanafanana na mzee, wanaongea kama mzee, wanatamka kama mzee. Siku moja mtu mmoja akasema, wewe mbona una injili ngumu sana na wewe ndo unasema mara jinga kabisa ile. Ndio ni ili jamani jinga sana. Akaniambia, mbona ndo unaongea hivi ghafla tu? Yaani siku hizi umekuwa unaongea hivi. Nikasema, bwana, bahati mbaya. Na siku moja nimekaa hivi attention hivi namsikiza baba. Akaongea vile vile kama anavyoongea, akasema jinga. Akasema unakuta mtu afanya hivi, mtu anazini, anazini, anazini. Ni jinga kabisa. Nikasema, sasa hili neno jinga nimelitoa kwa mzee. Mimi sikujua, ila ile ni ishara moja hapo kwamba kuna roho ya baba yako ipo kwako, kuna neema baba yako ameanza kujizaa kwako. Sio ile mtu anajifanyisha, ila utajua tu hapa nimeanza kujizaa. Kuna mtu hata kuongea, Petro, Biblia inasema Petro hata kuongea kwake kama Yesu, hata kutembea kwake kama Yesu. Ukianza kuona unazaa watoto wanazinizini na wewe hauzinizini, ujue bado hujazaa. Kwa fanya kazi. Kazi ya mtumishi wa Mungu ni kutoa watu ambao wanafanana na yeye, watu ambao watakuja kufanana na Kristo. Lakini kwanza inabidi wafanane na wewe, role model wa, kwa sababu kabla mtu hajawa mtumishi wa Mungu anakuwa ni mtumishi wa mtumishi Wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Haleluya.